Sikia waga ni mshikaji fulani hivi, okay, kwenye track nyingi sana ambazo zimeingia mjini na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, basi kwenye audio amehusika huyu mshikaji huyu.
Spade beat baby.
Na siku ya leo nini tunapiga naye mastori japo kwa uchache mwingi, japo kwa ndo hivyo nini, ni long time hatujaonana naye mzee, inakuwaje sana, mishemishe nini zinaenda.
Ah, fresh sana. Sana kabisa. Da, fresh. Zinaenda sana.
Spedi kama Spedi, kabla ya kuanza hizi mishe sawa, au tuseme hii exclusive interview, ningetamani uambie jambo lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV na vijana ambao wapo mtaani wanaotamani one day nao waje kuwa maproducer.
Ya kikubwa naweza nikasema ni focus na kujituma, maana hata sisi kabla hatukuwa kama hivi tulivyo, unaona?
Okay. Yes.
Bali tulijaribu jaribu sana ila tukajipata sehemu fulani. Ndio maana mpaka sasa hivi niko Spedi.
Okay.
Yeah.
Nini siri ya mafanikio ya Spedi?
Spedi kwanza ni mtu mwenye bidii sana na ni mtu ambaye hapendi ku give up kwenye jambo lolote.
Okay.
Kwa hiyo ningependa vijana wenzangu wasipende ku give up, maana unajua changamoto kwenye maisha ni kitu ambacho huwa kinasababisha mtu atoke sehemu fulani na kwenda sehemu fulani, lakini kikubwa ambacho naweza nikawaomba wazingatie sehemu moja.
Aha. Okay. Yes.
Wakikaza lazima watafaulu.
Okay.
Yeah.
Aina gani ya msanii ambaye waga utamani kabisa afike studio kwako?
Da, mtu ambaye anaforce kipaji, maana unajua watu wanaoforce vipaji ni watu ambao sana sana wanatusumbua, afu ni watu ambao wanalawama sana.
Okay.
Maana uwaga wanategemea kila kitu wakiwa studio kinawezekana bila hata wenyewe kuweza.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni changamoto nyingi sana tunazipata kwa wasanii hao, yeah.
Okay. Kwenye studio session ambayo ilipostiwa kwenye account ya Talent Music, okay? Bwana, ulionekana ukiwa mkali kidogo kwa wasanii. Ndivyo unavyokuaga kwa wasanii wote au ni wale tu kwa kuwa kuna wana au kuna ushikaji ambao unaendelea?
Maana unajua siku zote wanasema userious kwenye kazi ni kitu ambacho kinamfanya mtu afanye kitu kizuri.
Okay.
Unajua ile watu tunaweza kuwa tunachukuliana kawaida, tunaelekezana kiupole upole, kinamfanyaga mtu kuamini kile anachokifanya kiko sawa, kumbe kikawa kiko vizuri.
Yes. Yes.
Ndio maana sometimes tukiwa kwenye kazi tunabidi tuwe serious ili mradi kufanya wale wasanii wetu pia na wenyewe wawe serious.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sometimes huaga kuna action fulani naamua kuwa mkali kidogo.
Yes.
Kuna yale mazoea kama imepita, nasema huyu labda anachukulia mzaa mzaa, acha kwanza nimfanye awe serious.
Okay.
Ndio inatokea situation kama zile. Lakini Spedi ni mtu ambaye ni simple sana, ni mtu mcheshi.
Yes. Okay.
Tukiwa kazini huaga anamfanya mteja wake aenjoy kuwa na yeye kwenye session.
Siku ya leo nimekukuta upo shooting ambapo washikaji wa Talent Music wanafanya video ya I Love You Acoustic, sawa? Labda wewe unahisi kwa upande wako nini sababu kuu ya uwepo wako hapa? Labda kilichowashawishi washikaji hadi da Spedi lazima awepo hapa.
Unajua kama Rocky kwanza, kama Rocky ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi, afu kusema kazi za Rocky ndo kazi ambazo zimeanza kunitambulisha kwa ukubwa sana, maana niliupiga mwingi kwenye kazi zake, ila watu wengi walikuwa bado hawajanijua au kuniona vizuri.
Aha. Yes. Okay.
Kwa hiyo akaona si vyema kutokana na hii nyimbo ni acoustic, ilibidi kuwe mpiga kinanda pale.
Yeah.
Akaniambia Spedi, wewe ungetakiwa uwepo pale ili mradi watu pia wakujue, waone uwepo wako yani kwenye kile kitu, ili mradi kuweka userious fulani. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya, Rocky ni mdogo wangu, ni mtu ambaye tumetoka mbali, kwa hiyo nikaamua nije kumsupport.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Tunasema siku zilizopita sawa, au muda kidogo ambao tumewacha hapo nyuma, Spedi uliwahi kuonekana ukiwa studio na mshikaji Lava Lava. Labda ni kipi ambacho kilikuwa kina happen pale kati?
Ya kikweli alikuwa ni misha kazi.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa chini ya AGCS Record Dar es Salaam, lakini naweza nikasema ni masuala ya kikazi bado.
Okay.
Maana nilijaribu kuwasiliana na viongozi kule, amesema kazi ipo.
Aha.
Lakini kutokana pia msanii Lava Lava bado yupo kimya sana.
Yes.
Hajaachia kazi. Sijui labda yenyewe ndio itakuwa soon hapa inaweza ikatoka.
Okay.
Ni jambo la kuomba, maana ikitoka nazidi naona kama itazidi kunizidishia ukubwa fulani.
Aha. Okay.
Kitu kama
Maproducer ni watu ambao wanaelewa sana flavor za muziki, sawa? Na kuna mshikaji ambaye aliwahi kudai kuwa da malegendary ambao walianza muziki hapa nyumbani walikuwa wanafanya muziki wa kipuuzi sana, na ndio maana hata muziki wa sasa hivi kwa vijana ambao wamewakuta kwenye game ni muziki ambao unaenda sana na umekuja kuamsha show ya muziki. Kauli iko poa?
maana watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mziki siku zote, siku zinavyozidi kwenda, mziki unaendaga unabadilika. Unaona? Kwa hiyo hiyo kauli ya kusema labda eti wasanii wa nyuma walikuwa waelewi flavor, zilikuwa ni zile zile kutokana na kipindi kile kulikuwa na uhitaji wa mziki kama ule. Kwa hiyo kwa sasa hivi mziki lazima ubadilike kutokana na soko nalo pia limebadilika.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Okay. Na labda una lipi la kuambia wasanii ambao wanatamani one day nao waje kufanya kazi kubwa kama kina Lava Lava?
Naweza nikasema wajitume.
Okay.
Ya, kujituma ni kitu kikubwa, maana mtu mpaka kufika sehemu ulipo pia ni juhudi.
Yes.
Hata wewe pia zamani hakuwa hivyo, unaona? Ya, Yaani mtu lazima uangalie background ya mtu alipotoka.
Okay.
Ukija kuangalia hata sisi tulivyokuwa nyuma, tulikuwa watu wa kawaida sana, lakini mpaka sasa hivi Mungu anagadi.
Yes.
Yote ni focus tu kwenye kila jambo ya.
Okay. Ushawahi kufanya kazi na Avril, ukafanya kazi na Rock Nation, lakini pia ukafanya kazi na True Music. Labda mmoja ambaye anatamani one day tena urudie kufanya naye kazi.
Mmoja.
Ambaye anatamani ndio wa kwanza kurudia kufanya naye kazi.
Maana unajua wote ni wasanii wangu, afu ni wasanii ambao tunasapotiana kwa mengi.
Okay.
Kwa hiyo uwaga natamani uwepo wao siku zote, kutokana uwaga unanipa ile focus ya kitu fulani, kutokana ni washikaji ambao tumezoeana.
Okay. Aha.
Wanajua Spade uwaga napenda kitu gani. Kwa hiyo wenyewe wanataka kutoka nyumbani, wanajua tu naenda kwa Spade, acha niandae kitu hiki, nifanye hivi nifanye hivi, ili mradi twende sawa.
Okay. Yeah.
Ya, kwa hiyo uwaga natamani.
Studio kwa Spade washafika mastaa wengi sana kuja kurekodi, lakini hajawahi kuonekana CEO wa Grand Music pale. Wewe kwa upande wako unahisi nini sababu?
Sijui, labda unajua naweza nikasema pia ni mazoea.
Okay.
Kutokana mtu anaweza akashindwa kuja studio kufanya kazi kutokana na mazoea fulani na sijui kilichopo ndani yake, unaona. Ni mambo ambayo hawezi kaelewa, lakini kuna zile kolabo wasanii wanamleta pale tunafanya, unaona kitu kama hicho, lakini nyimbo yake mwenyewe bado, ila naamini siku akisema aje naweza nikamfanyia kitu kikubwa sana ambacho hajawahi kufanyiwa.
Aha. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Haya, fresh.
Asante sana kwa kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, na kwenye exclusive interview nilikuwa na mwamba ambaye ni Spade Beat, au sio bwana? Nikushukuru wewe ambao unaendelea kutusupport sisi kwa kushare kazi zetu, basi na kushare vile vile tunaweza tukasema kuwa kwa kuwatch au kufuatilia kila tunachokifanya. Tunawapenda sana, tunawatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.